Tuachie watoto. Sisi ni watu wa kuamka asubuhi na kutafuta namna ya watoto kula. Kwa hivyo ukiwa unasema baba yake afanye hiyo kazi, ni kama utatupatia kazi ngumu ambayo ya kwamba hatutaweza. Nyinyi ndio mtusaidie, muwe wa kuangalia watoto na muwapatie adabu, muwafundishe adabu, kwa sababu madarasa ya kwanza ya watoto ni mama. Mama ndiye anaweza kufundisha na anaweza kustahimili. Sisi kazi yetu ni kutafuta na kuangalia juu juu mambo namna inavyoenda, lakini ni mbaya sana mama ambaye ya kwamba anachungana na mumewe alafu anasahau watoto wake. Kazi yake yote anataka kuangalia mzee wake ameenda wapi, anatoka wapi, anatembea aje na anaingia saa ngapi, na ili hali Allah amejalia nafasi yake ya nyumba ya kuangalia watoto, kwa kuangalia na kuhifadhi wale watoto. Inakuwa ni vigumu sana wewe ambaye unang'ang'ana na huyu bwana ambaye ako na mguu zake anatembea na anafika mahala analotaka yeye, bado unataka kumchungana na yeye, ujue ya kwamba utapoteza mengi ya kukuhusu wewe. Mpe nafasi afanye kile yeye anaona, wache yeye ajenge nyumba nyingine ama afanye nini, lakini usisahau ya kwamba kila mwanaume, na hii maneno mwangalie vizuri, kila mwanaume ambaye anaoa mke wa pili, mke wa tatu, alafu mwanamke huyo ambaye ni wa bibi mkubwa huyo bado atakuwa anang'ang'ana na huyu mzee, ujue ya kwamba ukiwa utawachilia watoto wako, watoto hawasomi, watoto umewachilia tu kwa sababu ya hasira ambayo uko nayo, ujue ya kwamba watoto wako hakuna mtu atamtaka watoto wako. Hata huyu baba atakimbilianga tu huko huko, kwa sababu yule mwanamke yeye tayari ashajua ya kwamba ameletwa, ako namba 2 ama namba 3. Yeye anajua kuna yule mwenzake ambaye anang'ang'ana na kelele huku, yeye ajitengeze tu polepole, anatengeneza tu watoto wake wazuri. Huyo bwana akitaka kutembea anapitia kwa ile nyumba, anaenda na wale watoto, kwa sababu watoto wako hakuna mtu anamtaka. Watoto wamekuwa vitu ambaye hayaeleweki. Huku mwingiza wakati wako kwa kuchunga watoto wako, uliweka nafasi yako yote kwa huyu jamaa ambaye ya kwamba hataki kurudi nyuma. Linda watoto wako, angalia watoto wako, chunguza namna wanavyotembea watoto wako, ndio itakusaidia. Lakini ukiwa wewe mama mkubwa, utakuwa mzuri, mwenye akili ya kwamba mimi langu hapa ni kuangalia watoto wangu na kuchunga watoto wangu, na kuambia huyu bwana hata akiumwa anarudi tu kwako. Akiwa ya kwamba anataka kuongea na nani, kupanga mambo, atapanga na watoto wako. Kwa sababu nini? Anajua ya kwamba huruma yako, anajua wewe ni mtu ambaye yako na akili, haujajishughulisha na yeye. Anaona ya kwamba wewe kweli unatambua malengo yako yaliyokuleta kwa hiyo nyumba, unajua. Na mimi nawahakikishia kila mmoja ambaye atafanya haya maneno, siku moja kwa hii dunia hatutakuwa pamoja, pengine atanikumbuka kwa yale nalolisema. Shughulika kwa nyumba yako, shughulika na watoto wako. Watoto wako hawa ndio watakuweka wewe mfalme, hawa watoto ndio watakuletea heshima, hawa watoto ndio watakuletea baraka, kwa sababu umefanya wajibu wako. Na kila mmoja ambaye anafanya wajibu wake, hata watu wa majirani na watu wa nje watampenda, kwa sababu wanatambua kazi ya nafasi zake kwa nyumba yake. Na hii wasia kina mama hawataki kusikia mara nyingi. Mara nyingi mimi nakumbuka kuna mama ambaye nilimwelekeza, nikamweleza na nikamwambia ya kwamba tafadhali, amenishtakia mara nyingi namna bwana vile alivyo nini nini.
Nikamweleza, ng'ang'ana na watoto wako, jaribu kusomesha watoto wako. Hawa watoto sababu yao huyu bwana atarudi mwenyewe na ataona hakuna sehemu mzuri kama hii. Huyo mama ilimshinda kufanya hivyo. Hivi tunavyozungumza, hana nafasi mzuri katika maisha yake, kwa nyumba yake. Nyumba alisambaratisha, watoto hakuna hata kati ya watoto wake wanne hakuna hata mmoja ambaye yuko na yeye. Hasara unaona vile inatokea. Kwa hivyo ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, lazima tujiweke chini, turudi nyuma, tuogope Allah, tujishike roho yetu. Hawa ndio Allah ametupa, hatuwezi kulazimisha mambo ambayo hayawezekani. Turudi nyuma, tulee watoto wetu kwa msingi ya dini, tuelekeze kwa Mola wao. Mtoto ambaye ulimfundisha Allah ndiye atakutambua haki yako, pia atatambua. Mtoto kama haujamfundisha haki ya Mola wake, hata wewe hawezi akakutambua haki yako. Ili huyu mtoto akuombee, ili huyu mtoto akusaidie katika maisha yako na akusikize, fundisha dini ya Allah na umweke kwa muda, mpatie nafasi. Sisi mara nyingi tunasema Msomali ya kwamba kijana na baba yake hawajakubaliana ya kwamba baba ni nani saa hizi na kulea na wewe unilee baadaye, lakini ni kitu ambayo inafanyika ya kwamba unakuta mzazi analea mtoto, analea atakuwa mkubwa, utakuta baadaye tena mzazi anazeeka, mtoto ndio anamshika tena anamsaidia tena ndio anamlea. Lakini kama wewe huwezi kuwalea watoto wako kwa njia nzuri, hukupatia muda wako kwa watoto wako, ujue ya kwamba itakuwa ni vigumu wewe, kwa sababu ukiangalia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa watoto wakiwa wewe ushakuwa mkubwa, hawa watoto wameambiwa tu wawasaina al-insana biwalidayhi husna. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia watoto kuwafanyia wema kwa wazazi wao, lakini wewe ulipowalea uliwalea kwa mapenzi, kwa sababu hiyo mapenzi ambayo iko kwa ndani ya moyo wako ni kitu cha kawaida ya kwamba wewe lazima utampenda mtoto wako. Lakini wewe kama mzazi, mtoto wako ili akupende, ataona ni hiari, kwa sababu ni kitu ambaye aliambiwa na Allah akufanyie wema, akusaidie, akuwe karibu na wewe. Lakini mzazi ili alee mtoto wake ni wajibu na ni lazima. Kwa hivyo nawapa ushauri ya kwamba tuzingatie, mama mzuri ni yule ambaye anajua mtoto wake anatoka saa ngapi, anaingia saa ngapi, mtoto yake anakula nini, mtoto yake analala saa ngapi, mtoto yake amesoma nini, homework iko sawa, Qur'an iko sawa, ashari yake iko sawa, ako vizuri na mwalimu wake. Ukiwa utalea mtoto wako kwa misingi hiyo, na kuambia utakuwa wewe ndio mfalme, utakuwa wewe ndio mtu mzuri katika yule mujtama ambaye unaishi.
Basi TV amma baad.
Lakini ikiwa wewe utakuwa
Mimi shukrani narudisha kwa Allah tabaraka wa taala na pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa majina kama ulivyoambiwa ni Amir Kasim, ni naibu wa shekhe yetu Salim, ndiyo kiongozi wetu wa Western Dawa Group, na mimi ni naibu wake, mdogo wake. Na kwa hivyo hizi harakati ndiyo pia tumelala kwenye sehemu za kufanya hizi shughuli za dawa, lakini tukaamukia tena kwa ajili ya hudhur hapa. Mimi nafikiri pengine ni mara ya pili. Kuna siku nilikaribishwa hapa nikatoa hutuba ndani ya msikiti huu kwa hii mimba, na vile vile kaja kikundi kingine tena tukatoa mawaidha na tukalala hapa msikitini. Kwa hivyo hii ni mara ya tatu ambayo nimefurahia Na nyinyi katika sala la hawa tulabi ilmi, hawa ambao wanaitafuta elimu, kwa sababu sisi sasa tushakuwa wazee, tukiondoka pasipokuwa na hawa ambao watachukua nafasi zetu, basi inamaanisha mjtamaa utakuwa umekufa. Lakini wao wakiwa hai, basi kama alivyosema Sadat Mansur mwalimu wetu, kitofauti kidogo ambayo vile vile ninazoziona miongoni mwa tofauti nyingi zilizoko hapa, kule maeneo mengine wa baba ndio huwa wanaonekana kwa hivi vikao vya sampuli hii, lakini hapa ni tofauti sana kwamba wamama ndio wako mstari wa mbele sana katika shughuli hii, na hii inaonyesha kwamba kuna msingi mzuri, na kushakuwa na msingi mzuri, bila shaka matokeo pia yatakuwa ni mazuri. Mimi si muongeaji wa leo, isipokuwa kwa kuwa nahtarimu nidhamu, kwa kuwa nimeelekezwa kwamba niweze kutoa salamu zangu mbele yenu, ndiyo nimeitika. Lakini ninashukuru sana wanafunzi, tieni bidii. Nyinyi ndio walimu wetu wa kesho, nyinyi ndio mashehe wetu wa kesho, nyinyi ndio umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vile mtakuwa mko barabara katika elimu zote mbili, basi itatupa nguvu, kwa sababu ulimwengu sasa hivi unaenda usipokuwa na elimu upotovu ama kupotoshwa na anasa zimekuwa ni nyingi, vishawishi. Kwa hivyo umri ni mzuri sana, tukienukia katika elimu namna hii, basi Allah tabaraka wa taala atatuongoza.
Wabarakatuh.
Shukrani.
Tunamshukuru Allah ambaye amejalia leo tukakutana mahali kama hapa, si kwa sababu ya ujanja wetu ama elimu yetu. Kuna wengi ambao wako na elimu kutushinda, lakini hawajajaliwa kuwa na hafla kama hii. Yote ni kutokana na neema ya Allah Subhana ambaye ametupatia hiyo taufiki. Tunashukuru sana ambao wameandaa hafla hii, tunawashukuru sana. Mwaka jana tulikuwa hapa kwa hafla ya mwaka jana, lakini tukilinganisha na mwaka huu, hii ya mwaka huu imekuwa nzuri zaidi kushinda ya mwaka jana. Hizo ni kutokana na taufiki ya Allah na juhudi zetu, hasa kina mama zetu. Hafla nyingi ambazo tunahudhuria, kina mama ndio wanaweka nguvu kwa hizo hafla. Tunawashukuru sana, tunawashukuru sana kwa hayo matayarisho, mapokezi na kuwatayarisha watoto wetu ambao wameng'ara sana. Tumetembea hafla nyingi na Sheikh wetu Abdulaziz Muhammad, lakini hii watoto wameng'ara kushinda hafla zote ambazo tumetembea. Yote tunasema mashaallah, barakallahu fikum. Tunawashukuru. Tunaambiwa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, yule ambaye hawashukuru wanadamu hawezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anatuambia la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia. Kwa hivyo tunashukuru sana sana sisi ambao tulihudhuria mwaka jana, mwaka huu kuna tofauti kubwa sana, na tunapenda fikisheni shukrani zetu kwa baba zenu, mama zenu ambao hawajaweza kuhudhuria na wote ambao wamechangia kwa hali moja ama nyingine kufanikisha hafla hii na musabaka huu wa leo. Tumeona watoto wetu wakisoma hapa vizuri sana. Wiki jana tulikuwa Malaba na Sheikh Abdulaziz, Sheikh Salim na mashekhe wengine, na watoto Malaba ilikuwa ni mkusanyiko wa madaris nyingi zinapishana kusoma Qur'an pale msikiti unaitwa Kaina, Masjid Kaina. Lakini tukikompea hapa na huko, hapa tunaona tuko juu.
Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu, azidi kuwapa uwezo, watoto wetu wazidi kuendelea zaidi na zaidi. Elimu ni muhimu sana, hakuna jambo muhimu kama ilmu. Sheikh Abdulaziz ametuambia mama shangazi yake alimfundisha tahiyat, kusoma tahiyat, na wengi tumefundishwa na mama zetu Suratul Fatiha. Ikiwa wewe mama utamfundisha mtoto wako, wewe ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto wako. Al-ummu madrasa, mama ni madrasa. Mama vile uko hivyo tayari wewe ni madrasa. Kama mimi Suratul Fatiha nilifundishwa na mamangu kabla sijaenda madrasa. Ikiwa mama utamfundisha mtoto wako Suratul Fatiha, kila mtoto akiswali akisoma ile Suratul Fatiha, wewe pia unapata thawabu. Na kuna swala yote ambayo mtu hasomi Suratul Fatiha kweli? Swala zote lazima usome Suratul Fatiha ndio hiyo swala ikubaliwe. Kwa hivyo mimi sina mengi, vile mmeambiwa. Mimi naitwa Saadat Mansur kutoka hapa Busia, lakini nafanya kazi Siaya County. Mimi ni mwalimu wa high school, nafundisha shule ya secondary form 1 mpaka 4. Nafundisha somo linaitwa English and Literature, na pia nafanya kazi ya da'wa na wakubwa wangu mashekhe wetu Ustadh Salim, Sheikh Salim, Sheikh Abdulaziz, tunasaidiana pamoja katika mambo ya da'wa. Kwa hivyo watoto tunawahimiza mweke bidii katika masomo ya shule na mweke bidii pia katika masomo ya madrasa. Tumekubaliana hapa tukue number 1, shule pia tukue namba. Kama unaweza hifadhi Qur'an, kuna kitu kinaweza kushinda huko kweli kwa shule? Hakuna, kwa sababu ile mambo ya shule ni rahisi zaidi kuliko Qur'an. Kwa hivyo tuzidi kutia bidii na Allah tunamuomba atufungulie milango ya kheri, milango ya fanaka, tuweze kufaulu katika maisha yetu duniani na kesho akhira. Afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.